TV. Sisi ni sisi.
Lelo. Sawa, kwa niaba ya familia nimesimama hapa, ninatanguliza tu kutoa pongezi kwa wale wote ambao wameacha shughuli zao kwa kuja kujumuika na sisi kwa muda huu mgumu wa majonzi. Mmeacha shughuli zenu, kwa hiyo nimekwenda kutoa shukrani sana. Na kabla ya mengine yote, nakwenda kumpatia kijana kwa maana ya kwenda kusoma risala fupi ya maisha ya marehemu. Benumi omo.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo tunakwenda kusoma hotuba ya maisha ya marehemu. Hotuba ya maisha ya marehemu kama ilivyotayarishwa na familia. Moja, kuzaliwa. Marehemu anaitwa kwa majina ya Asende Mtende Hussein wa jamaa la Bashinjoku, nyumba ya Bashimwema. Alizaliwa Kikonde mwaka wa 1960. Baba yake anaitwa Hussein Mtende na mamaye anaitwa Maria Nambanja wa jamaa la Balala Bashilumona. Pili, maisha ya ndoa. Marehemu Asende Mtende Hussein alioa mke mmoja aitwaye Asende Mwalia Shahidi, binti wa jamaa la Basha Enge Bashimluta. Marehemu alibahatika kuzaa watoto 8, wakiwemo 6 wa kiume na 2 wa kike. Katika hao watoto wawili wameisha fariki, akiwa mmoja wa kiume na pia mmoja mwingine wa kike. Wamebaki watoto 6 hai, wakiwemo 5 wa kiume na mmoja wa kike. Itakumbukwa kwamba marehemu ameacha wajukuu 38 na vitukuu 2. Tatu, elimu. Marehemu Asende Mtende alisoma na kuishia darasa la 7, tuseme premier CO la masomo ya kawaida. Alisoma pia kwenye shule la Biblia la Ibien kwa muda wa miaka 4 na kupata diplome ya teolojia. 4, kazi. Marehemu alikuwa mkulima, ila pia alikuwa fundi cherehani. Alikuwa vile vile mwenyekiti wa Bashinjoku wote kambini Nyarugusu, na kiroho alikuwa mchungaji wa kanisa la CEP Nyarugusu. 5, magonjwa. Marehemu aliugua kwa muda mrefu. Alianza kusikia kiuno kuuma, kile wanaita aneke. Baada ya kufika hospitalini na kufanyiwa vipimo, ikabainika kwamba anaugua tezi dume au prostate. Aliendelea kufuata matibabu kwenye hospitali tofauti. Alienda Shunga, Biaro, hapa kambini kwa upande wa Warundi zone ya 8, ambako alilazwa zaidi ya mara 3. Ugonjwa uliendelea mpaka ikafikia anaanza kukauka damu na hivyo kuongezewa damu si chini ya mara 4. Licha ya matibabu aliendelea kuzorota hadi kufikia jana alilazwa tena kule hospitali ya zone ya 8 kule Burundian, mpaka vile mauti yalimkuta jioni ya jana hiyo. Kifupi, na hapa nataka mtekeleze vizuri, aidha msikilize vizuri. Marehemu amefariki na ugonjwa wa tezi dume au prostate. Duniani ameishi miaka 64. Jamaa la Bashinjoku linatoa shukrani kwa wote waliofika kutuomboleza na kuombea Mungu awabariki wote. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Benuma ni wechi. Miomo. Sawa, pia napenda kusema kwamba hiyo ndiyo risala ya familia, na ningependa tu kuagiza wote ambao wamesikia hii risala, hivyo ndivyo ilivyo, na magonjwa ndio hayo ambayo yamembeba marehemu. Kwa hiyo Tungependelea kusema kwamba kwa niaba ya familia msipeleke habari nyingine tofauti na hizi ambazo familia imekwenda kusema. Na pia nimekwenda kutangazia watu kwamba msiba huu kama familia tumeanza siku ya Jumamosi leo na tutaumaliza siku ya Jumamosi ijayo. Lakini pia ningeagiza tu kwa maana kwamba katika mji huu ambao tunaishi au hii kambi, inawezekana tukapanga hivyo, lakini kukatokea changamoto na watu wengine ambao wako nje ya kambi. Kwa hiyo naamini hilo linaeleweka, na kukiwepo mabadiliko yoyote yale, naamini kwamba tutapashana habari. Bwana Yesu asifiwe. Benumi yomo ni wechi.
Mune ombe angibwe lombe tubundi engelecha nibo betete bundi inashi ebo muntu atende i mbona inenele mumdai ewokyo asende ntende tane falanga chili bina ange ane itu yose ili tunisimba ni wokyo ntu amona nene ebundi ulonge lusuku mpaka tulewa nyosimba abechangi bilya bilya tulemuona ulya hose ule mudai wanake ewe naka ite ntemo wa buntu atulile ambwele kweli elake hono atimina nawe ale mudaini ino na ino na ino no etabino na bino abechangi bro ndi ule otule mudai ewe atune imani ichi yani uhakikisho twatende twalole bile itunale ita lolwa kilo wale mu wa ule mudai ewe abechangi bro. Asante sana.
Moz Public TV, sisi ni sisi.